Ziko kama nne au tano inatokea talaka hii. Moja, idha talaqaha qabla dukhuli biha. Kwa mfano mtu ameoa mwanamke kisha akampa talaka akamwacha kabla hajamuingilia. Kwa huyu mwanamke aliachika, talaka hii inaitwa baina sughra, bainuna sughra, bimaana huyu mume hatakuwa na haki ya kumrejea huyu mwanamke isipokuwa kwa ndoa mpya, tena kwa ridha ya mwanamke, na huyu mwanamke anakuwa hana eda. Kwa mfano ameacha leo, kesho anaruhusiwa kuolewa kwa sababu hakuingiliwa na mume wake, kama ilivyokuja katika sura Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwamba hakuna eda kwa mtu ambaye mliyemwacha na hali ya kuwa hamjamgusa. Au mtu kamwacha mke wake talaka moja, lakini muda wa eda wa mwanamke umekwisha, miezi mitatu yote imekwisha, mume hajamrejea. Kwa hiyo kisha isha muda wa eda kwamba mke tena hana haki ya mume hana haki ya kumrejea huyu mwanamke isipokuwa kwa ridhaa yake, tena kwa ndoa nyingine. Sasa katika hali hizi mbili, kwamba ikitokea mtu amemwacha mke wake talaka ambayo hawezi kumrejea isipokuwa kwa ndoa nyingine, akafa mmoja wa wanandoa hao, kisheria hakuna kurithiana baina ya watu hao wawili, ikiwa tu mume wakati ametoa talaka alikuwa katika hali yake ya siha mzima kiafya, kwamba amemwacha mke wake kwa afya, hakumrejea mpaka eda imekwisha, kisha baada ya kuisha eda ndio akafariki, manake huyu mume hatorithiwa na huyu mwanamke, au mke akafariki, mke hatomrithi mume, hatomrithi huyu mwanamke, ikiwa tu alimwacha katika hali ya siha, yuko katika afya. Lakini ikitokea kwamba huyu mume alikuwa katika maradhi, na haya maradhi ndio alimuondoa katika mauti, katika uhai, akampa talaka katika hali ya maradhi, sheria hapa inambana kwa wanazuoni wote, yani muadhamu jumhur ulama nasema kwamba mke atakuwa na haki ya kumrithi mume wake hata kama ameshatoka katika bainuna, katika talaka, katika eda, kwa sababu inaonyesha kwamba huyu mume mpaka anampa talaka huyu mke alikuwa anakusudia kwamba asimrithi, na sheria inamhukumia kinyume na malengo yake na kusudia kwamba alimwacha tu ili amkimbize asije kumrithi, yani haki ya mirathi amkoseshe. Kwa sheria inambana kwamba inamhukumia kinyume cha matakwa yake alivyokuwa anataka yeye. Pia wanazuoni wengine wakasema kwamba huyu mke hata kama kwa mfano mtu amemwacha huyu mwanamke kisha eda yake kaisha, wakakaa muda mrefu, kisha huyu mume akafariki, maadamu alimwacha katika maradhi ambayo, kwa mfano tarehe 1 mwezi wa kwanza amemwacha mke wake, yeye katika mgonjwa mahututi hospitali, kwamba nimemwacha mke wake, imepita mwaka mzima ndo akafariki. Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba huyu mke atakuwa na haki ya kumrithi huyu mwanaume maadamu hajaolewa na mtu mwingine, na hii ni kauli pia ya Sheikh Khalil kwamba mke atakuwa na haki ya kumrithi mke mume wake maadamu mume alimwacha katika hali ya ugonjwa. Kwa kipindi chote kile ambacho mke hajaolewa, hata kama miaka 10, na mume akaendelea kuumwa ugonjwa ule mpaka ukamuondoa maisha kwa muda wa miaka 10, basi huyu mke atakuwa na haki ya kumrithi huyu mume, kwa sababu ya kumwacha yule mke si kwamba alikuwa amechukia matatizo mengine, la, bali alikuwa anamtenga ili asije kurithi mirathi yake. Kwa hiyo tunamhukumia kinyume na hiyo. Bali Malikia wao wamekwenda zaidi ya hapo. Malikia wao wanamrithisha huyu hata kama ameolewa na mtu mwingine tayari. Yaani ikitokea kwamba mtu amemwacha mke wake talaka baina ya sughra, hali ya kuwa ni mgonjwa, mke akaenda mpaka kaisha, kisha akaja kuolewa na mtu mwingine, huyu mume bado mgonjwa, ameshaolewa na mtu mwingine afu akafariki, basi Malikia, madhhabu ya Maliki, wanamrithisha huyu mwanamke kwamba ana haki ya kurithi, kwa sababu inaonekana mwanzo vile vile mume alimwacha mke wake kwa sababu ya ukimbizi, kumkimbiza asije kumrithi. Lakini kauli ya jumhur kwamba huyu mke atamrithi mume wake ikiwa mume alitoa talaka kipindi akiwa mgonjwa, katika hali ya ugonjwa. Ama ikiwa alimwacha katika hali ya siha ya afya, basi mke atakuwa hana haki ya kurithi. Lakini hii haki inakuwa ni ya kinyume, ya upande mmoja, kwamba ikitokea mume alimwacha mke wake hali ya kuwa ni mgonjwa, ugonjwa ambao umemuondoa maisha, umemuondoa katika uhai, mke tu ndo ana haki ya kuja kumrithi huyu mume. Lakini mume ikitokea kwamba mke ndo amefariki katika wakati huu, mume harithi.
Lakini vile vile ikitokea kwa mfano mume ni mgonjwa, mke baada ya kuona maradhi yale akasema nipe talaka, mimi siwezi kuishi naye. Akipewa talaka wakati ule, basi huyu mke hana haki ya kurithi kwa sababu talaka aliomba mwenyewe. Hiyo bainana sughra. Vile vile hii talaka ya bainana sughra ina hali zingine khulu, ambapo mke ametaka talaka, yani amejivua kwa mume wake, na hiyo talaka baina sughra kwamba mume hana haki ya kumrejea huyu mke isipokuwa baada ya ndoa mpya kwa ridhaa yake, au wakapelekeana mahakamani kwa kadhi, kadhi akahukumu kwamba waachane. Na vile vile hii ndoa iliyokatwa hivi, mume ana haki ya kumrejea mke wake, lakini kwa ridhaa ya mke na kwa ndoa nyingine. Au vile vile watu wakagombana, mke na mume, wakapelekeana mahakimu wawili kama imekuja kwa Allah Subhanahu katika Qur'an, basi wakahukumiwa na mahakimu wawili kwamba waachane. Mume tena pia atakuwa hana haki ya kumrejea mke wake kipindi hiki isipokuwa mpaka mke aridhie mwenyewe. Lakini katika hizi hali tatu, kwamba mke amejivua mwenyewe, au kadhi amehukumia kwamba mke aachike, au mahakimu wawili wamehukumia kwamba mke aachike, wakati huu ikitokea amekufa mmoja katika wanandoa hawarithiani, au amekufa katika hali ya ugonjwa au katika hali si ya ugonjwa, kwa sababu talaka haikutolewa na ridhaa ya nani? Ya mume. Moja ni khulu ambayo mke amejivua, au kadhi amehukumia hivyo, au mahakimu wawili. Vile vile kuna talaka baina bainuna kubra ambayo yenyewe inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ya mwanzo. Wa huwa talaqu alladhi la yahiqu lirajul, na ni talaka ambayo haijuzu kwa mume, mume hana haki ya kumrejea mke wake isipokuwa kwa ndoa nyingine mpya, lakini hii ndoa mpya haiji isipokuwa baada ya huyu mwanamke, baada ya kuachwa na huyu mume akakaa eda ikaisha, kisha akaolewa na mtu mwingine. Ndoa ya ukweli, si ndoa ya kupanga panga kwamba tena akamwingilia kisha akamwacha, eda yake ikaisha kuacha, ndio mke mume ana haki tena kumrejea tena. Hii inaitwa bainuna al-kubra, bainuna kubra. Na sababu yake ni kwa mfano mtu amempa mke wake talaka tatu, iwe ni kwa pamoja kama kauli ya jumhur, au alianza katoa moja kaja katoa ya pili mpaka ikafikia tatu. Baada ya tatu mume hana haki ya kumrejea huyu mke isipokuwa mpaka huyu mke aolewe tena na mtu mwingine. Tena huyu mtu aliyemuoa si amemuoa tu kisha akamwacha kabla hajamuingilia, la, mpaka amuingilie, na akimuingilia ikitokea wameachana, mke akamaliza eda yake, ndio mume tena atakuwa na haki ya kuweza kumrejea yule mke kwa ndoa nyingine. Na hii hapa ni kutaka kuwakomesha watu ambao kila siku midomo yao ni talaka mkononi, kwa sababu mtu baada ya kujua kwamba nikimwacha mke wangu talaka tatu kwamba sina njia tena kumrejea, maana lazima mpaka aonjwe na mtu mwingine kwanza. Ilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika wanawake aliachwa na mume wake, alimwacha talaka tatu. Sasa yule mke akaolewa na mtu mwingine. Alipoolewa na mtu, yani akawa baada ya talaka tatu, mke na mume kwa wanatamani warejeane tena, lakini hakuna njia isipokuwa mpaka mwanamke aolewe. Akaolewa na mtu mwingine. Baada ya kuolewa, kabla hajamuingilia, huyu mwanamke akaanza kupata visa, akaenda kwa Mtume akasema, huyu mimi hanifai, nataka niache. Maana ifikia anasema kwamba alikuwa anasema mume wake ni mdogo zaidi, hawezi kumtosheleza, kwa hiyo niache. Lakini Mtume ashapata kufahamu kwamba huyu lengo lake anataka ache ili aje kumrejea mume wake wa mwanzo. Mtume akamwambia hapana, mpaka akuonje na wewe muonje ndio unaweza kuachika, ndio unaweza kuolewa na yule mtu wa mwanzo, hata yadhuqa usailataka. Kwa hii ndoa hii ikitokea mtu amemwacha mtu talaka tatu, akimwacha mtu talaka tatu, basi huyu mke aliacha talaka tatu hana haki ya kumrithi mume wake wala mume kumrithi huyu mwanamke ikitokea kifariki, isipokuwa tu kama ilivyosema mwanzo, na iwe katika hali ya nini, mume amemwacha mke wake talaka tatu akiwa katika hali ya siha, mzima wa kiafya. Lakini ikitokea amemwacha mke wake hali ya kuwa ni mgonjwa talaka tatu, wanazuoni wengi wanasema kwamba huyu mke atamrithi mke mume wake Maadamu yuko katika eda, maadamu yuko katika eda yake, hajamaliza eda yake miezi mitatu ya kuacha. Aliacha talaka tatu, ambaye hana mume, hana haki ya kumrejea tena mume wake, mke wake, isipokuwa baada ya ndoa nyingine, tena ndoa nyingine baada ya ndoa ya kuolewa mtu mwingine. Kwa wanazuoni jumhur, na ndio kauli ya maibadhi wengi katika hii kauli kwamba huyu mke aliyeachwa na mume talaka tatu, lakini mume kipindi kile anamwacha mke wake alikuwa mgonjwa, yale maradhi ndio yalimuondoa uhai wake, basi huyu mke atakuwa na haki ya kumrithi mume wake maadamu huyu mke bado yuko katika eda yake. Lakini akishatoka katika eda yake atakuwa hana haki ya kumrithi mume wake tena aliyemwacha talaka tatu, ambaye mume aliacha talaka tatu akiwa katika hali ya ugonjwa. Ikiwa alimwacha hali ya kuwa ni mzima kiafya, akamwacha talaka tatu, basi huyu mke hata kama hajamaliza eda yake atakuwa hana haki ya kumrithi mume wake. Lakini Sheikh Khalili na Hanbali wanaona kwamba huyu mke aliyeacha talaka tatu katika hali ambayo mume wake yuko katika ugonjwa, basi huyu mke atakuwa na haki ya kumrithi huyu mume maadamu hajaolewa na mume mwingine. Wanazuoni wengi wanasema kwamba ikiwa yule mwanamke bado yuko katika eda atakuwa na haki ya kumrithi mume wake, ama akitoka katika eda atakuwa hawezi tena kumrithi. Lakini madhhabu ya Hanbali na Sheikh Ahmad Khalili, yeye anaona kwamba huyu mke atakuwa ana haki ya kumrithi mume wake aliyemwacha hali ya kuwa ni mgonjwa, maadamu huyu mke hajaolewa na mtu mwingine. Kwa hata kama amaliza eda na mume wake bado ni mgonjwa, akaendelea mpaka mwaka mzima ndo akafariki na ule ugonjwa, kwa yule mke maadamu hajaolewa na mtu mwingine, basi atakuwa na haki ya kumrithi tena mume wake. Lakini Hanbali na Maliki kama nilivyosema mwanzo, wao hata kama huyu mke ataolewa na mtu mwingine bado atakuwa na haki ya kumrithi mume wake, kwa sababu inaonyesha sababu ya mume kumwacha huyu mke si kingine isipokuwa kutaka huyu mke asimrithi, na ilivyokuwa kisheria kanuni kwamba anahukumiwa mtu kinyume na malengo yake alikuwa amekusudia. Kwa katika hali hii mke katika madhhabu ya Maliki aliacha talaka tatu na mume wake hajakuwa ni mgonjwa, atakuwa na haki ya kumrithi mume wake hata kama alishaolewa na mtu mwingine. Hiyo ni sababu ya pili miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtu amrithi mwenzake, ambazo wanazuoni wote wamekubaliana katika hizo. Sababu ya tatu kiharaka haraka ambayo ni alwala, ndio wametofautiana wanazuoni, lakini alhamdulillah katika zama hizi haipo tena hii, ambayo ilikuwa ni kwamba ikitokea mtu alikuwa na mtumwa akamwachia huru, huyu mtumwa huyu aliyemwachia huru huyu mtumwa sayyid anakuwa ni walii wa huyu mtumwa aliyeachia huru, almu'taq. Wa ala hadha idha mata almu'taq, ikiwa huyu mtu aliyeachia huru akifa, walaysa lahu waratha, na hajakuwa hana watu wa kumrithi, basi almu'tiq sayurithuhu, kwamba huyu aliyemwachia huru ndio atakuwa anarithi mali yake. Ikitokea yule mtu alifariki aliachwa huru, yule aliyekuwa mtumwa mwanzo aliachwa huru, hakuwa na mtu wa kumrithi, hakuwa na mtu wa kumrithi, basi mrithi wake atakuwa ni huyu saidi yake aliyemwachia huru. Lakini kinyume chake haikuna, kwamba ikitokea kwamba huyu aliyemwachia huru mtumwa yeye ndo amefariki na akawa hana mtu wa kumrithi, huyu aliyeachiwa huru yeye hana haki ya kumrithi huyu. Kinyume chake hakuna. Kwa hiyo wanazuoni katika hili wametofautiana. Wengi wanaona kwamba hii mirathi katika sababu hii ya wala kwamba ipo katika Uislamu, kwamba ikitokea aliacha huru amefariki, basi mirathi anarithi huyu sayyidi wake aliyemwachia huru, ikiwa tu yule aliyefariki aliyeachia huru alikuwa hana mtu wa kumrithi. Lakini jumhuri ya madhhabi Ibadhi kwamba huyu mtu hamrithi kwa sababu ya wala. Ndiyo mali yake inaweza kuchukuliwa kwa akapewa huyu, lakini si haihesabiwi kwamba ni mirathi, bali kama wanasema hiyaza ni kumiliki, baada ya kuwa hakuna mtu wa kumiliki, lakini haihesabiwi kwamba ni mirathi. Kwa hiyo ni sababu ambayo wametofautiana wanazuoni.
Jumhur Ahlus Sunna.